Leo hii baraza la viongozi wa imani walikutana na CICC kwa ajili ya kutoa statement. Maana kwanza kabisa umbali huu Mungu katuleta na tunashukuru sana kwamba kufikia hapa ipo imani, licha ya hapa na pale machache kutokea ambayo yamekuwa hayaridhishi. Isipokuwa vile tulivyo kama viongozi wa imani tumeita umma kwanza kuwapongeza kudumisha amani kufikia sasa, pili kuwatia moyo kwamba hizi siku mbili tatu zilizosalia tuwe makini na tujukumike kuhakikisha ya kwamba kura ni siku moja. Baada ya kura maisha lazima yaendelee. Baada ya tarehe 9 bado tuko papa hapa. Haijalishi nani utakuwa unamchagua ama kumteua, wewe ndugu, wewe kaka, wewe mama, baba, linda amani, tunza amani, maana hiyo ndio ambayo unaweza kuurithisha kizazi kijacho. Hivyo basi hapa ambapo tumefika hivi sasa tunasema kwamba IEBC wamefanya kazi nzuri na tuna imani kwamba hiyo kazi wataendeleza mpaka tamati tarehe 9, na baada ya hapo watangazia matangazo vyema. Pamoja na hayo, tunahimiza wanasiasa kwamba siku hizi chache zilizosalia wawe wa makini, wajukumike kuhakikisha kwamba katika yote watendayo, katika maongezi yao au matendo yao, wajue amani muhimu kuidumisha. Hatimaye, ewe mwananchi, tunakuambia na kusihi kwamba siku hiyo ifikapo, toka nyumbani mwako, nenda kapige kura, kisha rudi kwako nyumbani, ungojee majibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tumekusanyika viongozi wa kidini hapa kwa minajili na sababu ya kuweza kuwahimiza Wakenya juu ya amani katika uchaguzi ambao kwamba tunaoendea. Tuwaomba kila mmoja aweze kumheshimu mwenzake, kuweza kumlinda jirani yake na mabaya yote. Siku zote tuko pamoja. Wakati huo wa uchaguzi tusichafuliwe na wanasiasa kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, na wakati wote hawako pamoja. Wanasiasa kila mmoja anapigania maisha yake na kupigania malengo yake juu ya siasa kama ile. Wakenya tukae kwa amani, tupendane. Kenya iko leo, iko kesho, na maisha yako pia baada ya uchaguzi. Mungu awabariki, Mungu ibariki Kenya.
Uongozi ama kiongozi ni kama baba mwenye boma. Baba mwenye boma ndiye anaitunza amani ya familia yake ama jamii yake. Na pia toka jadi mashindano yalikuweko, watu walienda kushindana, na katika kushindana kuna mmoja hushinda, mwingine hushindwa. Sasa kama tunavyojua katika mashindano, yule ambaye atashindwa husimama na kumpa mkono mwenzake kukubali kwamba mimi nimeshindwa, ili kuagana tena kujitayarisha kwa mashindano yajayo. Na sasa tunasema kwamba tunaenda kwa mashindano, basi tunaomba wale ambao watashindana wajue kwamba kuna kushinda na kushindwa. Yule atakayeshinda apongezwe, yule atakayeshindwa asimame ampe mkono mwenzake kukubali kwamba mimi nimeshindwa. Hapo basi tutakuwa tunafanya jambo la hekima, kwa sababu taifa hili limetegemea hao viongozi, na hao viongozi ndio ambao wakikosa mwelekeo kidogo basi hulichafua taifa. Kwa hivyo sisi tunaombea taifa hili liwe taifa la mshikamano na amani, na pia tuweze kutoka kwa wingi sisi wananchi kwenda piga kura siku hiyo, na atakayeenda piga kura arudi nyumbani kungojea matokeo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.